Kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake, tuwe watakatifu bila doa mbele yake, tuwe watakatifu bila doa mbele yake.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Bunge la Italia kunako mwaka 2005 lilitangaza kwamba tarehe 4 Oktoba, sikukuu ya Mtakatifu Francisko wa Assisi, itakuwa ni sikukuu na mapumziko ya kitaifa. Ni siku maalum ya kutafakari kuhusu amani, mshikamano wa udugu wa kibinadamu, kanuni na maadili mema, pamoja na mshikamano na maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Hii ni kutokana na ukweli kwamba Mtakatifu Francisko wa Assisi anatambulikana na wengi kwa kujisadaka kwa ajili ya kusimama kidete kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu na hasa zaidi za maskini. Ni mtu aliyejitaabisha kutafuta amani na uhuru wa kuabudu kwa njia ya majadiliano ya kidini na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 5 Oktoba 2022 amewakumbushia waamini kwamba Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 4 Oktoba anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Francisko wa Assisi, mlinzi na mwombezi wa Italia. Mtakatifu huyu ni mfano bora wa kuigwa katika mchakato wa kujiweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu na huduma makini kwa jirani, sanjari na ujenzi wa mahusiano na mafungamano ya kidugu na viumbe vyote. Mtakatifu Francisko wa Assisi awe ni dira na mfano bora wa kuigwa na waamini, wagonjwa, wazee na wanandoa wapya wafuate mfano bora wa Mtakatifu Francisko wa Assisi katika kupenda na kutafakari huruma na upendo wa Mungu uliotundikwa juu ya msalaba. Mtakatifu Francisko wa Assisi aliishi kati ya mwaka 1181 hadi tarehe 3 Oktoba mwaka 1226 alipofariki dunia. Alibatizwa na kupewa jina la Yohane. Akachezea ujana wake kwa kupenda sana anasa na matumizi ya kufa mtu, lakini baadaye alitubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu kiasi cha kusadaka maisha yake kwa ajili ya huduma kwa maskini na wakoma waliokuwa wametengwa. Akajitahidi kumfuasa Kristo Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu ili kukumbatia na kuambata huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na kifani. Katika maisha yake Mtakatifu Francisko wa Assisi alishangazwa sana na huruma, upendo na unyenyekevu wa Mungu uliopelekea hata akatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria pangoni, mahali pa kulishia wanyama. Safari hii ya unyenyekevu ya Kristo Yesu, nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu, ikapata maana ya pekee kama njia ya msalaba, hata akatundikwa na kufa msalabani kifo cha aibu. Hii ni sadaka inayoendelezwa na Mama Kanisa katika ibada ya misa takatifu inayotolewa sehemu mbalimbali za dunia. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea sikukuu ya Mtakatifu Francisko wa Assisi ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Tangu mwanzo alinikirimia neema, hata nilipokuwa sistahili. Kabla ya kuumbwa ulimwengu, Mungu alituteua tuwe wake, tuwe watakatifu bila doa mbele yake, tuwe watakatifu